Natoka shuleni, naenda sasa kule nyumbani. Nione kama baba amepika kachai ili niweze kukunywa. Nasikia njaa. Mwalimu amenifanyisha kazi ngumu. Kazi ya kuhesabu vitu kwa shamba, mara majina kujaza majina ya vitu aina aina, vyakula, miti. Leo nimefanya kazi ngumu. Na Mungu nisaidie kwa hii mtihani niweze kupita haki. Unajua ile shule watoto wako pale ni wale ambao wamesoma. Na mimi naona hata sijasoma hata kidogo. Haya, sasa naelekea nyumbani. Hodi hapa baba, uko wapi? E, naingia.
Sasa ndio naingia sasa hivi wewe mtoto. Eh. Leo kwani umekuja mapema namna gani?
Tulikuwa tunafanya mtihani. Sasa ndio tukawa tumemaliza mapema. Mwalimu akasema twendeni nyumbani.
Oh, sawa sawa. Angalia chai kule uweze kukunywa. Na leo kwa nini unakuwa na wasiwasi?
Sasa unajua baba ulinipeleka shule yenye yani hiyo shule hata sioni kama naweza rudi tena huko. Hii shule yake inapo. Mwalimu kwanza leo ametusumbua.
Amewasumbua namna gani?
Ametusumbua kutufanyisha mambo sijui nini, hati shambani mwandike vitu vyenye vile venye vinaitwa yani.
Ati mwandike vitu vinaitwa kivipi? Yani
Ametufanyisha kazi zingine hata sielewi. Hati unataja sijui mahindi uandike kwa Kiswahili, kwa Kizungu. Ati mahindi
mnaandika kwa Kiswahili na Kizungu kivipi?
Ati sijui uandike mahindi inaitwa kwa maize kwa Kizungu, kwa Kiswahili ni kwa Kiswahili ni mahindi. Sasa hii ni kazi gani? Unajaza. Haki baba, leo nimechoka. Huyu mwalimu wa sayansi yake ametufanyisha kazi ingine ngumu. Mi hata nimechoka. Hata hiyo shule baba ungenipeleka huko. Shule watu wanaongea English na mimi nazungumza tu Kiswahili peke yangu, hata napoeka. Na wakienda games, sasa unapata mimi niko kando tu. Sasa nitajua lini sasa? Wewe mtoto.
Mtoto, nilikupeleka pale usome. Sawa? Ndio.
Hapa lakini sasa nitafanya aje? Lakini wacha nivumilie hii suru. Nitajua tu. Sasa nitafanyaje babangu? Na unajua leo baba, wacha nikwambie, leo tumefanya mtihani. Tunafunga Monday. Sasa hiyo mtihani haki imekuwa ngumu sana. Imekuwa ngumu. So sijui kama nitapita.
Amini Mungu utapita. Wacha kusema hautapita. Wewe uko na Mungu kweli? Wewe kijana, wewe ni kijana mdogo sana. Amini Mungu, sema utapita. Kwani mko wangapi kwa darasa? Si mko 50? Wanafunzi 50?
Tuko 50 yenyewe, tuko 50. Lakini wacha tu nipambane. Wacha nipambane. Tunafunga Monday. Tunafunga Monday.
Ndi. Oh, sawa sawa.
Tunafunga Monday baba. Sawa. Acha sasa niende shule, nimeamuka, naenda shule. Wapi kachai baba? Angalia.
Angalia chai hapo kunywe. Sawa.
Acha niende shule. Yes. Yes. Baba. Baba, nimetoka shule sasa. Leo nimetoka shule. Leo kwanza tumefunga mapema. Tumefunga mapema.
Wapi results?
Oh, results ndio hii. Ndio hii baba. Waiting card ndio hii. Ndio hii.
Umepata namba?
Baba, wacha nikwambie. Hebu angalia. Unajua sasa niko confused. Hata kuangalia ni shida. Yaani kuna stress. Unajua shule umenipeleka huko, saa ingine natusiwa na watoto. Nakuwa na stress kila wakati. Yaani nakuwa na stress. Hebu angalia niko nambari ipi. Unajua saa ingine nachekelewa hata nasijielewi kwa sababu sizungumzi Kizungu. Unajua ile shule ni ya mazungu sasa. Usingenipeleka shule ya Kiswahili ambayo nazungumza na wale wanafunzi wanaelewa Kiswahili. Sasa we baba.
We kijana, we tulia. Wacha niangalie.
Ah, lakini umejaribu sana. Kai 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 kai. Umepata na umekuwa namba 10 out of 50. Ah, umejaribu sana. Na venye ulikuwa unasema sijui si
Kazi. Nimepata tena nimekuwa namba 10. Nimejaribu. Unaona sasa? Nimejaribu haki. Nimejaribu.
Si unaona? Ulikuwa unalia unasema sasa ati huwezi kuwa nambari ya 10. Si unaona umepata?
Nimefurahia yake baba yangu. Nimefurahia. Asante baba. Hata chai naweza kunywa na roho safi. Unajua saa ingine nafinyika sana kunywa chai. Nimefurahia zaidi. Sasa next time nitakuwa namba 10. Sasa papa utanipaia nini? Kwa sababu nimejaribu sana. Utanipaia nini?
We mtoto, nitakubaia viatu. Wewe unataka nikubaie nini kwanza?
Nataka unipaie viatu. Sema viatu zangu zimeisha. Unipaie viatu na vitabu.
Sawa, wacha niende nikakubaia vitabu na viatu sasa. Wewe enda shule. Tarudi masaa ingine.
Asante baba, nimefurahia sana. Nimefurahia haki ya Mungu. Mungu ni mzuri. Hata kama nimefanya hii mtihani, nimeona nimepita. Yaani nimekuwa namba 10. Na wale watoto wako pale wanakula vizuri, nami sikuli. Wanakula vizuri sana. Wanakula mkate ikiwa na burupani, machungwa iko pale, ndizi iko pale. Na hiyo masaa ya asubuhi unapata mimi sijakunywa hata kachai. Naenda tu na njaa. Lakini si nimejaribu sana. Tunaonekana wale watoto wanakula lakini hawasomi. Na wenye wanakoroga Kizungu na fikiria ni wazungu. Naonekana nikivumilia hii miezi mbili tatu. Tachukua nambari ya kwanza. Nitawashinda. Serious nitawashinda. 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 Lakini sasa, unajua saa ingine nahurumia baba. Baba ndio kila kitu. Haki mama wewe, mbona uliacha baba yangu? Anaumia kila mahali. Kila kitu, kila kitu ni yeye. Shambani ni yeye. Kunipikia kachai ni yeye. Kwenda kusiaga unga ni yeye. Yaani kesi ni nyingi, kazi ni nyingi. Hata mimi mwenyewe namhurumia. Naomba Mungu anirefushe nikuwe mrefu haraka, nikuwe mkubwa haraka, nikuje nisaidie babangu. Nampenda sana kwa sababu yeye ndio husaidia mimi. Na mama, kwa nini ulifanya hivyo kaacha baba? Haki ulifanya mbaya. Ulifanya mbaya sana. Unaona babangu anang'ang'ana kila mahali. Na nitatoa pesa wapi sasa? Babangu atatoa pesa wapi ya kunisomesha shule? Alinipeleka shule ya bei kali. Na pesa hana. Anahangaika huko vibarua. Kazi tudogo tudogo huku akikusanya pesa akinilipia. Haki Mungu wangu si unisaidie hata mimi. Nisome vizuri. Nikuwe nambari ya kwanza. Nikishapita nini nasomea udaktari. Nitasomea udaktari. Nikipita tu tachengea babangu nyumba. Kwa wale ambao wanatazama video hii, si mumhurumiaji. Usikose kucomment, pia unaweza like. Usifuke tu, na kuomba tu. Huyo baba amejaribu sana, hadi amenipeleka shule. Sikuwa najua hata Kizungu, najua kidogo kidogo tu, lakini najua hii nikimaliza hii miezi 2 takuwa nimejua yote. Takuwa nimejua yote kabisa. Na nitasaidia baba yangu. Yeah, ni baba mzuri sana, amenisaidia. Ni baba mzuri, nampenda. Wacha kwanza nimuoshee vyombo. Yeah, kwanza nyumba inakaa chafu sana. Nimuoshee vyombo, nimpangie nyumba. Akitoka pale mashambani, apate nyumba yake iko salama, safi. Yeah, hata kama ningali mdogo, tajaribu jaribu tu. Kuoshaosha vyombo nini nini, pole pole tu. Hii sufuria inasumbua sana, kaa vizuri. Haki najaribu sana sana. Haki nimechoka. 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 Babangu anafanya kazi ngumu. Nafanya kazi ndogo na anachoka. Sasa hii ni kazi gani? Ai, suru. Acha nivumilie tu. Lakini mama, si ungerudi haki. Nirudi tu.
Sasa wewe ulienda ukaangalia mtu ako na pesa. Na unaweza pata unapitia kwa mateso lakini unavumilia. Na vile babangu alikuwa anakupenda hata kupigi makelele. Na ukafanya kumwacha haki. Ni venye nateseka. Nateseka hata shule, chakula. Haki singerudi. Saa zingine wanawake, mnafaa mnakuwa na huruma. Natoroka unaachia baba mtoto anahangaika. Maisha yanakuwa mangumu zaidi kwake. Siangalia pesa. Sasa mimi wacha niende shule. Tutaonana kesho haki. Kesho tutaongea. Ukinihitaji unaingia pale kwa mitandao. Una like Mua Comedy. Na sasa huyo ni mtoto wa Mua. Mtoto mdogo anasaidia Mua. Unaingia pale, unamtazama vizuri, na utaweza kubarikiwa. Usikose kucomment something there, usikose kucomment kitu pale na uweze kulike video hiyo. Hiyo video ni mzuri sana. Huyu jamaa ni mtu wa kuchekesha na ni mtu ako na bidii. Ukitaka kumpromote unapiga na tumia nambari ya 0759 90 32 33, 0759 90 32 33 ukitaka kumpromote na utaweza kubarikiwa. Asante kwa wale ambao wameweza kusikiliza comedy hii, yani movie hii. Movie hii ni ya huruma na ni movie mzuri sana, inafunza walimu na inafunza wale wanawake wanaepa wazee wao. Movie ni smart sana, inafunza kuhusu mwalimu, wanapitia mengi shuleni na wanafunza watu, wanapata kazi kubwa kubwa, lakini wale walimu wanabaki tu pale pale, wala waongezewi pesa, yani wanafinyiliwa, yani wananyanyaswa kabisa hapa mjini Kenya, yani wananyanyaswa. Hao ndio wanasomesha wale watu wakubwa wakubwa wako na tumbo kubwa kubwa na hawasaidia hata kidogo. Wanasomesha mpaka madaktari wanaenda kule ng'ambo, unaenda kule India unatibiwa. Ukiwa mgonjwa badala utibiwe hapa Kenya, unatumwa kule India. Na ukienda pale India unapata Mkenya ndiye anakutibu. Na huyu mwalimu ndiye amefanya hiyo kazi, lakini anadharauliwa. Napewa pesa kidogo. Lakini na nyinyi wa Kenya saa ingine hamnanga huruma. Mnasaidiwa na nyinyi hamsaidiki.